Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nimekuja kujibu swali hapa moja tu, kikubwa moja tu ndo zito kidogo, sio zito sana. Kwa nini madam chumba chako huwa akilowi? Kwa nini chumba chako floor ya keji tunayowekea kuku, kwa nini huwa hailowi? Yeye bandani kwake kuna loa sana yani, na kinyesi cha broiler bwana, kwanza broiler wanakojoa sana, hilo lazima ulijue. Broiler wanakojoa sana, alafu yani usipokuwa makini humo ndani kunakuwa na utope utope wa kinyesi ule, unaona bwana. Kwa hiyo lazima uwe makini. Sasa ananiuliza mbona wewe keji yako tunavyoiangalia ni kavu sana, kwa nini keji yangu mimi inakuwa na maubichi sana? Ndio nimekuja kujibu hapa. Sambamba na hilo nitajibu na swali la mtu ameniuliza, ingawa sikutaka kulijibu, lakini nitalijibu tu kwa advantage tu ya kwake, kwa sababu naona tu ni mzembe, kwa sababu vitu vinaonekana, alafu anauliza, anasema madam, unatandika nini chini? Unapoandaa keji kuna matandiko mengi, kuna matandiko ya aina nyingi. Unaweza ukachukua nyasi kavu zile za chini kabisa zile ukazitandika. Unaweza ukachukua malanda ya mbao ukatandika. Unaweza ukachukua mapepe yale ya mpunga ukatandika. Kwa hiyo is your choice. Sawdust wanaita malanda ya mbao yanaitwa sawdust. Kwa hiyo unaweza ukachukua zile ukatandika. Sawa. Haya, kwa nini chumba changu kinakuwa kikavu wakati wote? Ni kwa sababu niko makini. Just that. Kwa sababu niko makini, ninajua ninachokifanya, lakini pia ninafahamu umuhimu wa chumba cha kuku kuwa kikavu. Kwa hiyo ndio maana always I make sure the floor is dry, kwa sababu hiyo floor inavyokuwa na utepe utepe wa matope ya kinyesi cha kuku, kwanza ni rahisi kupata magonjwa sana wa kuku, magonjwa mbalimbali kama vile nimonia, mafua mafua hayo, unaona. Lakini pia kula ule uchafu wake ule, wanaula ule uchafu wake kwa urahisi sana, kwa sababu tayari ni tope. Ukiwacheleweshea tu chakula kidogo, wanakula uchafu. Kwa hiyo madhara ni mengi chumba kikiwa kibichi. Na unajua broiler hana manyoya tumboni. Tumboni ni ngozi tu. Kwa hiyo unavyoacha ule unyevu, automatically ubaridi unaingia haraka sana katika mwili wake na kumsababishia magonjwa. Mimi ninachohakikisha ninapowawekea maji, ninawawekea katika maeneo ya mwanzoni kabisa, yani pembeni kabisa mwa cage ndo naweka maji, nayapanga kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alafu naweka tofali ambazo ukiweka kalisha kile chombo kuku mwaga sio rahisi. Naweka mbali yale maji na vyombo vya chakula kiasi kwamba hata wanapogombania chakula hawagusi vile vyombo wakamwaga, unanielewa? Kwa hiyo unavyoweka pembeni vile na ukaweka tofali zuri ambalo linaweza likashika likakalia kile chombo vizuri, maji hayawezi kumwagika. Kwa hiyo huwa nachunga maji yasimwagwe mwagwe, lakini pia najua kuku wana mkojo mwingi. Kama wana mkojo mwingi, lazima wewe mwenyewe ucontrol ili hawa kuku wasiweze kuchafua chumba vibaya mno mpaka kiasi kwamba wewe mwenyewe kwenda kuhudumia unaona hatari. Alafu pia wanachafuka sana na kwa sababu ya kinyesi kibichi. So panga maji yako eneo la pembeni tu, alafu tenga eneo unalopanga maji,